Naam, Wakenya waliokuwa wakifuata Nyayo leo wamemfuata Nyayo na kesho wataendelea kumfuata hadi siku ya Jumatano ambapo atafikishwa nyumbani azikwe alipotakaye karibu na marehemu mkewe Lena. Na kwingineko ni kwamba baadhi ya barabara muhimu zitafungwa ili kufanikisha shughuli za kutazama mwili wa hayati Moi hapa jijini Nairobi na pia mazishi yake Kabarak huko Nakuru.
Naam, Inspekta Jenerali wa Polisi Hillary Mutyambai amesema kwamba barabara za Uhuru Highway, Valley Road, Bunyala, Likoni na Aerodrome zitafungwa siku ya Jumanne huku malori yakizuiliwa katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Eldoret siku ya Jumatano.
Na Elphas Lagat na taarifa hiyo.
Asubuhi na mapema barabara ya Valley Road ilifungwa kuanzia kwenye mzunguko wa barabara ya Ngong, magari yakizuiwa na kuelekezwa kwingineko. Taswira sawa na hiyo ikionekana katika barabara za Uhuru Highway, Parliament, City Hall na Harambee. Hapo wamiliki wa magari hawakuruhusiwa. Aidha, waliokuwa wakitembea wakiagizwa kukaa mbali na majengo ya bunge iwapo hawakuwa na nia ya kutazama mwili wa hayati Mzee Moi.
Japokuwa kumekuwa na msongamano hapa tangu tulipofika hapa asubuhi kumuaga rais wetu wa kitambo.
Inspekta Jenerali wa polisi Hillary Mutyambai ametangaza kuwa Jumanne wiki ijayo barabara ya Uhuru Highway pamoja na barabara za Likoni, Bunyala na Valley Road zitafungwa kuanzia mwendo wa saa 12 asubuhi. Barabara kuu ya Nairobi kuelekea Eldoret na pia Malaba nazo zitafungwa siku ya Jumatano, hususan malori hayataruhusiwa kupita.
Yangu ni kuwaeleza kwa muda unaotosha wajipange kwa ajili ya ile kazi wanafanya isikuje ikaleta shida kwa operation zao.
Mutyambai ametoa ilani kwa umma kuzingatia sheria na kanuni za barabarani. Taswira ya siku tatu ni kwamba baadhi za barabara zilizopo karibu na bunge zitafungwa huku Wakenya wakitoa heshima zao za mwisho kwa hayati Mzee Moi. Elphas Lagat, Runinga Citizen, Nairobi.